Mwenyekiti, kwanza hongera sana kwa mkutano kukamilika salama kabisa na amani tele.
Asante sana ndugu mwandishi habari, namshukuru Mungu kwa mkutano kweli kuisha salama.
Okay, lakini kabla ya mkutano au kipindi unaelekea kuendelea, kuna watu waliojitokeza wakisema ni baadhi ya wajumbe wanaohusika na mkutano huu kuugomea, wakiongozwa na aliyekuwa katibu wa chama hicho manispaa ya Mpanda, Nyavidunda Mhona, wakisema kwamba mkutano unaotarajiwa kufanyika hapa ambao umeuhitimisha leo hapa jijini Dodoma sio kabisa. Wewe kama mwenyekiti unazungumziaje kauli hizi?
Kwanza wale walioonekana juzi walikuwa sio wanachama wa CW, wanachama cha CHAKUHAWATA. Isipokuwa kama mlivyokuwa mnaangalia wale walikuwa ni watu tu ambao wamekutwa mitaani. Na hata kama mkiangalia kuna baadhi yao walikuwa wamenyoa kinyume na utaratibu, mavazi yao sio. Kwa hiyo kimsingi kile kilichofanyika kwanza ni kudhalilisha tasnia ya walimu. Na sisi kama chama pia nafikiri tunakusudia tufanye jambo fulani kwamba yule aliyekuwa katibu kipindi hicho inabidi kwanza tumchukulie hatua, lakini pia tunaomba hata serikali pia iangalie namna kumchukulia hatua, kwa sababu yule anadhalilisha walimu, kwa sababu walimu sisi hatuvai vile na hatunyoi vile. Lakini pia amedhalilisha chama kwa sababu amechukua nembo ya chama ameweka kwenye t-shirt wakati wale sio walimu.
Okay, so umesema hatua zitachukuliwa, ndo mpango wa chama. Tunaweza tukaambiwa kwa ufupi labda ni hatua gani ambazo tayari labda kama chama mmeanza kuzifuatilia kwa ajili ya kumchukulia yule mhusika, kwa sababu hiyo ni haramu kama haina ukweli.
Kwanza kama tunavyomtamka hapa kwamba ni aliyekuwa, kwamba moja ya sababu iliyopelekea kumsimamisha ni huo uharamu aliofanya, kwamba anakodi watu mitaani, anawavalisha matisheti ya chama, alafu anasema kwamba ni wanachama cha CHAKUHAWATA. Kwa hiyo hicho kitendo kwanza tunamchukulia hatua. Lakini kingine kitendo cha kutokea kwenye vyombo vya habari na kuanza kukichafua chama, lakini pia kuonyesha kwamba chama kina migogoro wakati sio sawa, hiyo pia ni hatua nyingine ambayo tunataka. Kwa hiyo tunataka tumchukulie mazingira fulani fulani tuweze kumrekebisha kwanza kinidhamu, kwa sababu hiki chama sasa hivi ni chama ambacho kinapendwa na walimu, kwa hiyo hatuko tayari kuonyesha kwamba chama chetu kinaharibiwa na mtu mmoja tu, haikikubaliki. Na ndio maana hapa kama tunavyoona tuna mwanasheria wetu wa chama hapa yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda salama kabisa.
Okay, tukiachana na yule sasa mhusika, wale mnaosema sio wanachama na walivaa mavazi ya chama ni kama kukidhalilisha chama, nao je, wanachukuliwa hatua gani?
Sisi hatua tutachukulia, tutapeleka mahakamani, alafu tutafungulia mashtaka, lakini mwisho wa siku itakiwa walipe fidia kwa chama. Kwa sababu pia kwanza hata yule mhusika aliyefanya hivyo atakuwa anakuwa na makosa matatu. Kwanza kama itaonekana wale sio wanachama, maana itakuwa ni rushwa imetumika kuwahonga ili wachafue chama. Lakini pili, atakuwa na kesi ya forgery kwamba amefanya forgery ya nembo, logo ya chama na kuweka kwenye t-shirt. Lakini tatu, tutaangalia kesi nyingine, lakini itakuwa kama kesi tatu nafikiri tutamfungulia sisi.
Labda mwisho kabisa, kwa sababu tumechelewa wakati unafunga kikao pale. Kuna wale wanachama ambao hawakubahatika kufika kwenye mkutano huo, wamefika wajumbe. Nini kauli yako sasa baada ya mkutano huu?
Waendelee kukiamini CHAKUHAWATA ni chama ambacho kiko vizuri, kiko imara, ni chama ambacho kinathamini na kinawapenda walimu wote kwa ujumla. Hakina tatizo kabisa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Thomas Msasa, ni mwanasheria wa chama cha CHAKUHAWATA nchini. Awali ya yote ningependa kuwaambia ndugu waandishi wa habari kwamba chama cha CHAKUHAWATA ni chama ambacho kimesajiliwa na kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, hasa hasa sheria ya kazi ya mwaka 2007. Kwa hiyo na leo walikuwa kwenye mkutano wao mkuu wa dharura kwa ajili ya kupitisha katiba na kanuni za chama chao.
Kama mwanasheria, chama chako kimegubikwa na sintofahamu baada ya baadhi ya watu kujitokeza wakijiita wanachama wa chama hiki na kusimama mbele ya vyombo vya habari wakisema hiki chama kina migogoro, kina changamoto nyingi na mkutano huu unaofanyika kwamba sio sahihi. Wewe kama mwanasheria, tutegemea hatua gani kuchukuliwa na chama?
Awali ya yote kwanza chama chetu kinaamini katika uhuru wa kutoa maoni kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba pia ya chama.
Lakini wale ambao wanatoa maoni, sio maoni wanayoyatoa, wanatoa kashifa kwa chama na kukidhalilisha. Kuna hatua ambazo chama kitachukua kama alivyosema mwenyekiti wa chama. Hatua ya kwanza kama ambavyo amesema mwenyekiti wa chama ni kwamba tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vya kijinai ambavyo wamevifanya, kwanza vya kutumia nembo ya chama bila ridhaa ya chama chenyewe, na watu wengine hawa ambao wamejihusisha na shughuli hizo za kutoa taarifa au za kuelezea kuhusiana na CHAKUHAWATA wakati sio wanachama wa CHAKUHAWATA. Kwa hiyo tutaomba jeshi la polisi liweze kuchukua mkondo wake na hatua zichukuliwe. Lakini kwa yule ambaye alikuwa ni kiongozi, kama mwenyekiti wa chama alivyoeleza, tumeshachukua hatua za kwanza ya kumuondoa kwenye uongozi wake. Kwa sababu hivyo anavyovifanya sio maadili ya chama cha CHAKUHAWATA, lakini sio maadili ya ualimu kwa nchi yetu. Kwa hizo ni hatua pekee ambazo zitachukuliwa dhidi yake. Lakini pia ambacho nataka kuwaambia ndugu waandishi wa habari ni kwamba mchakato wa katiba wa chama cha CHAKUHAWATA umefuata taratibu zote kama sheria ya ajira na mahusiano kazini inavyotaka. Kwa sababu katiba ya CHAKUHAWATA inataka mabadiliko yoyote ya katiba yafanywe na mkutano mkuu. Na nyie ni mashuhuda, mkutano mkuu umeitishwa na kura zimepigwa ambapo imepita kwa 100%. Hakuna mjumbe hata mmoja ambaye amesema kwamba katiba isipite. Ni baada ya kupita kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo tunaamini baada ya katiba kupita tutapata taratibu ya kupeleka kwa msajili kwa ajili ya hatua zingine na kuhakikisha kwamba inapitishwa na msajili na hatua zingine za ujenzi wa chama cha CHAKUHAWATA ziweze kuendelea.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUHAWATA ni mimi Richard Mwekenda kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma.